Nam, shukran sana Kitio Mika kwa taarifa hiyo. Kwingineko, viongozi wa dini ya Kiislamu mjini Mombasa wamekemea mipango ya Raila Odinga ya kufanya maandamano ya kupinga kutimuliwa kwa makamishna wa tume ya uchaguzi nchini IEBC. Viongozi hao wa kidini wamehoji kuwa wito huo utaleta mgawanyiko miongoni mwa Wakenya na kinachohitajika sasa ni utendakazi na ushirikiano wa kuimarisha uchumi wa taifa. Mbali na hayo, wasomi hao wa Kiislamu wamehimiza Rais William Ruto kuwekeza mikakati ya kuiruhusu jamii ya Kiislamu kukopa kutoka kwa hazina ya Hasla bila kutoa riba ili kuambatana na matakwa yao ya dini.
Kwa hakika italeta maafa makubwa, itasababisha umwagikaji wa damu na vile vile itakuwa ni sababu ya kuwaweka mbali wawekezaji ama investors kwa nchi yetu ya Kenya.
Kama kuna wakati wa kutafuta political relevancy, tunakuomba mzee wetu usitafute political relevancy kwa kuleta uchochezi ndani ya nchi na kutaka kuleta vurugu kwa njia ya kujaribu kupinga msururu wa mipango ya kisheria ya kupambana na wale wahusika wanne wa IEBC. Sisi we are not a banana republic, tuko na sheria ndani ya nchi. Kwa hivyo tungekusihi, wacha mkondo wa sheria ufuatwe.
Suala la riba au interest ni jambo zito sana, kwa sababu ni kama ambaye unampiga vita Mwenyezi Mungu. Wala hakuna tofauti ya riba ndogo na riba kubwa, interest kubwa na interest ndogo.